Hey mama, mambo, karibu sana katika channel yangu. Kama hii ni mara yako ya kwanza kufika katika hii channel, mimi ni Mama Imani. Katika hii channel mara nyingi ninaposti recipe ideas pamoja na vlogs. Lakini sasa nimeamua kuongeza hii section ya baby food ideas. Hizi ni idea mbalimbali ya vyakula vya kwa ajili ya mtoto wako. Okay, mwanangu ameanza kula, kwa hiyo nimeamua ni share vyakula ambavyo pia namwandalia katika hii channel. Kwa hiyo kila Jumatatu utakuwa kuna chakula, idea ya chakula kwa ajili ya mtoto. Okay? Kwa hiyo kama utapenda video hii ama kama utapenda wazo hili, kama utapenda channel hii, usisahau please like na subscribe, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Karibuni sana. Okay, kwa kuanza kuna hicho chakula hapa ambacho niweza kumwandalia. Ili ilikuwa ni mboga ya majani, viazi pamoja na soya lishe. Yes, pamoja na soya lishe. Nikachemsha vizuri, nimeweka na mafuta ya nazi, nikachemsha vizuri, baada hapo nika blend. Chakula chengine ilikuwa ni viazi, nikaweka na nazi pamoja na nyama, kipande cha nyama ya cha kuku pamoja na mboga za majani. Okay, sikuweka mafuta kwa sababu nazi ilikuwa inatoa mafuta yenyewe. Kwa hiyo baada hapo ilivyochemka vizuri nika blend kama hivyo. Next time sita prefer ku blend pamoja na kile kipande cha nazi, nataka niwe ninakitoa kwa sababu kinaleta machicha na ninaona kama wakati wa kumlisha kama yanakuwa yanamsumbua, yani kama anataka atafune, anataka ateme hivyo. Kwa next time sitafanya hivyo tena. Hichi chakula chingine ilikuwa ni ndizi, nikamwekea na nyama. Ilikuwa ni ndizi na nyama na mafuta, naweka mafuta ya nazi. Pia asubuhi alikula ilikuwa ni boga lishe pamoja na carrot, nilizichemsha tu. Okay. Na kwenye ile ndizi na nyama niliongeza tena mboga za majani.
Kama mnavyoona hapo.
Okay. Baada hapo nikavichemsha tu. Hii ya ndizi ilikuwa ni chakula cha mchana na hizi mboga na carrot ilikuwa ni asubuhi, ndio atachokula asubuhi. Okay. Kwa hiyo niliviacha vitu vyote vikachemka vizuri kama mnavyoona hapa, na pia tutajitahidi next time nitatengeneza video kwa ajili ya mboga za majani ambazo za kuanzishia watoto. Kuna mboga za majani mimi nilielekezwa tu na mama ambaye alikuwa na watoto, akanielekeza mboga za majani za kuanzia. Okay. Okay. Baada ya hapo vikishachemka vizuri, kinachofuata kwa sababu mwanangu bado ni mdogo, vyakula vyake bado na viblend. Okay, na viblend. And kwa hiyo nika blend hii boga pamoja na carrot na blend. Baada hapo naekea butter, yani siagi. Yes, naekea siagi afu ndo nampa hicho, unakuwa chakula cha asubuhi. Ndio atakachokula asubuhi. Kwa kama mnavyoona hapo nakuwa bado ya moto, unaweka butter tu inayeyukia hapo, alafu ninampa. Sijaweka sukari na sijaweka, ni hivyo tu, ni hicho tu. By the way, uji pia anakunywa. Next video, next time nitaonyesheni yani labda mlo wake kuanzia asubuhi mpaka usiku ambao nishai kuonyesheni katika hii channel, lakini nitaonyesha vizuri zaidi. Okay? Yeah. Hiyo ilikuwa ndio ile ndizi, mboga za majani pamoja na nyama. Okay, umeona unaisaga na inalainika vizuri, consistency unajitahidi kadri vile anavyo. Kama una wa miezi 6, hizi ni meal idea kuanzia miezi 7, hakikisha chakula kinakuwa pia chepesi. Mimi alianza na chakula yani kinakuwa chepesi na sichanganyi vitu vingi zaidi. Okay, kwa sababu kuna vitu vingine utakuja kugundua, nitawaambieni huko mbeleni. Kuna unamwona anakuwa na reaction kama mimi Imani anakuwa na reaction ya rashes. Kuna vyakula vingine akila ambavyo lakini bado namjaribia kila mwezi anavyoendelea kukua na kijaribu tena kidogo hivyo, anakuwa na rashes, anatokea rashes kwenye upande wa masikio na huku kwenye shingo. Okay, kwa hiyo hivyo kama hapo mnavyoona ni viazi, maboga, carrot na kitunguu na kuku. Okay, na hicho kitunguu nimekata hivyo kikubwa na mafuta ya nazi nimeweka, lakini sita blend kitunguu. Kitunguu si kiblend. Okay, wakati wa ku blend. Kwa kisha kishachemka vizuri hivi, kinachofuata nina kisaga. Kama nilivyowaambieni hivyo ni viazi, carrot, kuku, mafuta ya nazi. Unaweza ukamwekea pia na kachumvi kidogo. Mimi nilisubiri muda kidogo nikaanza sasa kumwekea chumvi.
Okay? Yeah, utakiblend vizuri kama hivyo, alafu utampatia. Kama nilivyowaambieni, kama ndo unaanza mwanzo, ndo anaanza kujaribu vyakula, jitahidi kiwe chepesi. Mimi tayari ameshaanza kuwa konki.
Sema.
Kwa hiyo, yeah. Hii ni siku nyingine nilikuwa natengeneza sambusa za nyama. Kwa hiyo nikachukua nyama ile ya kusaga, nikamwekea kwenye chakula chake. Ilikuwa na ndizi, nikaweka na hoho na carrot. Ya, ilikuwa na ndizi na hoho, carrot, nyama na broccoli kama mnavyoziona hapo. Okay, nikaweka na maji hapa nadhani na mafuta ya nazi pia nilikuwa nimeweka. Kama mnavyoona broccoli na vitu vyeupe ni mafuta ya nazi. Okay, utaacha ichemke vizuri kama hivyo, alafu nikamsagia
Imani, utaanguka.
vitu kama hoho, carrot. Jitahidi usio unavisahau, kitunguu hivyo unakuwa unamchanganyia kidogo hivyo.
Utaanguka. Na chakula huyo hapo analia, tumuike hapo.
Pia vyenyewe vina nutrients muhimu kwa ajili ya ukuaji wake.
Sema sasa mama mani. Achukua.
Okay, kama mnavyoona hapo chakula kimeisha. Na yeye mwenyewe pia anapenda chakula chake, na pia watoto wenzake by the way wanapenda vyakula vyake. Anyway, hapo pia nilikuwa hapo ulikuwa ni mchicha, huo ulikuwa ni mchicha, ndizi pamoja na nyama. Okay, na mifupa pia naikaeka kwa ajili ya supu ile. Na carrot nilikwaruzia carrot. Anyway, pia kwenye ndizi nilivyoenda Moshi niliambiwa nihakikishe ndizi iwe ndizi ng'ombe. Lakini huku hamna ndizi ng'ombe, natumiaga matoke. Okay, kama mnavyoona hapo chakula kinakuwa hivi. Najitahidi chakula chake kiwe kuna mboga za majani, kuna hizi za kijani na kuna hizi colored mboga za majani. Kwa hiyo najitahidi. Okay, kama hata leo atakosa na ni leo mchana atakosa, hata usiku najitahidi kuwe kuna mboga za majani katika chakula chake. Kama hapo mnavyoona ilikuwa boga, hapo ilikuwa kuna muogo, nyama, broccoli na pia butternut. Butternut nahitaji kwa Kiswahili, lakini kuna butternut na nazi. Okay, kama mnaona na kipande cha nazi na hoho nimekatia katia, na carrot pia nilikuwa nimekatia katia. Ukipata pia zile hoho za rangi ni vizuri zaidi. Mafuta nilotumia niko kipande cha nazi, sikuongeza tena mafuta. Okay, kwa sababu kichemka kinatoa kama ile nazi, kwa hiyo inakuwa nzuri zaidi. Pia usisahau na nilikuweka dania, kuweka labda kailiki, hakana shida. Lakini mimi taratibu tulivyokuwa tunaendelea kukua ndio jinsi nilivyokuwa na introduce vitu, pia naangalia reaction yake na vitu anavyopenda na vitu vingine najitahidi kumpa mara kwa mara hivyo. Okay, saa nyingine anaweza akakataa, siku nyingine akakubali. Kama mnavyoona hapo nimesaga vizuri, chakula kinakuwa hivyo, alafu unampatia tu, unamlisha. Okay? Ya, kwa hiyo miogo, viazi vitamu, nduma, vyote anakula pia. Okay, kama hapo mnaona hiyo ni ndizi, ni viazi pamoja na mboga za majani pamoja na supu. Nitawaelekezeni pia namna ya kuhifadhi mboga zako za majani na supu, maana sio kila siku labda utakuwa wewe unakula nyama, lakini supu ni muhimu pia katika vyakula. Unaweza ukahifadhi tu, siku nyingine ukawa hamna au yani hausumbuki. Unatoa tu labda ni kama ni viazi, ni mboga za majani, ni supu yake, kama ni ya kuku, kama ni ya nyama, unamchemshia na kimafuta ama chumvi, na anapata chakula chake ambacho kina madini muhimu kwa ajili ya ukuaji wake. Kama una wazo lolote unaweza ku comment hapo chini, tutasaidiana. Mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo Jumatatu. Bye mama.